The condition of our hearts. Pleasing God with the condition of our hearts, ama kumfurahisha ama kumpendeza Mungu kwa hali nzuri ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Na tumezungumziwa kwa Sunday zimepita, tumezungumziwa kuhusu moyo. Bwana asifiwe. Na kumaanisha kuna jambo ambalo Mungu anataka tusikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikianza kwa haraka haraka tu kwa ajili ya masaa. Moyo, nikizungumzia kuhusu moyo, sizungumzii huu moyo wa kawaida physically. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm not speaking about the heart, the physical heart, but I'm talking about the spiritual heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa niko na jambo kidogo la kusema ya kwamba that heart is the center of person's entire being, and encompassing their intellect, will, emotions, and conscience. It is the center of person's entire being. Yaani moyo ndio ni kama ndio huwa ina govern maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika kitabu cha Proverbs 4:2-3 inasemanga that it is the wellspring of life. Ya kwamba moyo ni the wellspring of life. Sijui wellspring na Kiswahili ni nini?
Visima.
Ni kama yani moyo ni kisima cha uhai. Bwana asifiwe. Kumaanisha bila huu moyo ambao ni moyo spiritually, our life haiwezi kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo ndio huwa ina determine how your life will be. Bwana asifiwe. Tumeambiwa moyo ni kisima cha uhai. Kwa hivyo hicho kisima wakati utakijaza na maji yasiyo mazuri, maisha yako itaenda hivyo. Bwana asifiwe. Kwa mfano, hapa nikiweza kuwa na kisima na hicho kisima kimejaa maji ya sewage, hiyo maji siwezi itumia. Siwezi itumia kupika, siwezi itumia kufua wala kuogea. Bwana asifiwe. Kwa sababu hayo maji ni mabaya ama ni machafu. Bwana asifiwe. Lakini pia nikiweza chimba kisima na hicho kisima kiwe kimejawa na maji yaliyo safi, kumaanisha hayo maji naweza yatumia kupikia, kuogea, kufulia na hata kwa matumizi mengine ya nyumbani. Bwana asifiwe. Because that water is clean. And that is how our heart is. If you fill your heart with evil, if you fill your heart na mambo yasiyostahili ama yasiyofaa mbele za Bwana, then your life will be ruined. You will be living a life that is full of evil. Utakuwa unaishi maisha ambayo hayamfurahishi wala kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana asubuhi hii ya leo Roho Mtakatifu anatuhimiza ya kwamba that our hearts zinafaa ziwe, they should be the carrier of good things, so that our life to be full of good things, to be full of positive things. Bwana asifiwe. Na kwa haraka haraka tu nitataka tuangalie the components of heart, na nitaanzia na the will and intention. Hiyo ni ya kwanza, will and intention. Na hii nasema it is the source of one's desire and decision where choices are made. It is the source of one's desires and decision where choices are made. Yani kwa moyo ama in our hearts, it is where decisions or choices are made. Chenye chote unafanyanga kwa maisha yako, kumtumikia Mungu huwa inaanzanga na moyo. Na nimesema nirudie tena, sio moyo huu wa physically, bali ni moyo wa spiritually. Bwana asifiwe. The spiritual heart. So the decision yako ya kusema that leo nitakuja kanisani so that I may be useful kwa kazi ya Bwana, it starts from your heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Mind and intellect. Hiyo ni two. Mind and intellect. The heart is the place where a person thinks, understands, and receives wisdom. The heart is the place where a person thinks, understands, and receives wisdom. Bwana asifiwe. Chenye chote utawaza ama chenye chote utafanya inakuanga imetokana na moyo wako. Unajua kuna watu wengine siku hizi unasikia mtu akisema, leo mimi hata sitatumika ama sitakuwa natumika. Kwa nini? Kwa sababu najisikia moyo wangu hautaki, nasikia tu hivyo hivyo. That it comes from your heart. Leo ukiweza amka asubuhi useme that sitawahi tumika tena. If you are praise and worship unasema I will not lead again. It all starts with the heart. And so it is good to work on your heart. Neno la Bwana linatuambia that God was pleased with David because he had a heart like his. Alikuwa na moyo kama wake. Kwa hivyo ni vizuri we work on our hearts. Tunaweza kuwa tukitumika hapa but our hearts are not clean. Our hearts are not in alignment with God. Bwana asifiwe. So wakati utakuwa unatumika kama moyo wako hauendanishi na moyo wa Bwana ama hauendanishi na mapenzi ya Bwana, then utakuwa unafanya kazi ya bure. Then you will not receive the blessings of God because your heart, it does not please God. Hallelujah. Work on your heart. Tell your neighbor, work on your heart.
Work on your heart.
Mrudilie tena, work on your heart.
Work on your heart.
Because it is the well springs of life. Many of us are suffering because of the conditions of our hearts. The condition of our hearts, they are not good. Ni kama nikuwe mgonjwa. Nikikuwa mgonjwa sitaweza kusimama. Because the condition yenye niko nayo ni dhaifu. So your condition, the condition of your heart determines a lot, whether you will receive the blessings of God or not. Hallelujah. Bwana asifiwe. It is high time we work with the condition of our hearts so that we may please God. Hallelujah. Ningependa tusome katika kitabu cha Jeremia 17 verse 10. NLT version. Jeremiah 17 verse 10. Tukitafutiwangwa, a heart that turns away from God can easily lead us to spiritual and physical trouble. Bwana asifiwe. That a heart that turns away from God can easily lead us to spiritual and physical trouble. Yaani moyo wako inaweza fanya life yako spiritually ididimie. Na pia inaendanishanga na your physical life. Hebu tafakari watu ambao washawahi kuwa wakitumika kwa njia iliyo mzuri, lakini katikati ya hayo mambo yote wakajichanganyisha. Their spiritual life and their physical life both huwa zinadidimia. Because walianzia na kuchafua the condition of their hearts. They destroyed their hearts. Bwana asifiwe. So be careful with your heart so that you may destroy your life, both physical and spiritual. Bwana asifiwe. But I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserves. Bwana asifiwe. But I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. Niweke Kiswahili. Ya kwamba Mungu anaangalianga mioyo yetu na anaangalia jinsi ambavyo mawazo yetu ama jinsi our motives. Bwana asifiwe. Mimi Bwana huchunguza moyo na huzijaribu nia. Bwana asifiwe. Ile nia unakuanga nayo kwa moyo wako, God observes it. God examines it. Bwana asifiwe. God searches our hearts and he examines our motives.
Sometimes unaweza kuwa ukifanya mambo na unafanya while your heart is not good and your intentions or motives also are not good. Bwana asifiwe. You may be serving God, but the condition of your heart is not good. It is not well pleasing. And also the motives, you don't want to please God, but you want to please people. And that is where we have all failed. Ile wakati utaamua kumtumikia Mungu ili mtu akuone ama ili upate kufurahisha watu, then know that God is observing you and there will be no reward of you. Bwana asifiwe. Because the Lord searches our hearts and examines our motives. Hicho chenye huwa unafanya inakuanga imetoka kwa moyo wako kwa njia nzuri ama inakuanga imetoka kwa njia mbaya. Your motives, nia zako zinakuanga ni gani? Ni za kumpendeza Mungu ama ni za kuwafurahisha mwanadamu? And know that God does not share his glory with anyone. So when you do things to please people, God examines you and there will be no reward for you. Because already he has examined your motives. Na ameona wewe hakuna kunitumikia. Unanitumikia ili ukaonekane na fulani na fulani. So you will be crying all day, all night for God's blessings, but hautazipokea. Because already you have received your blessings from people. Si watu wamekuona, si watu wamesema venye unakuanga mnoma. Bwana asifiwe. Then what are you waiting for? Mungu hakuna kitu atakupea. Lakini ile siku you will do things when the condition of your heart is pure and good, and your motives are positive, and your motives are to please God, then know that there is a reward. Bwana asifiwe. Regardless of the period yenye itakaa, but know that one day God shall bring his reward upon you. Bwana asifiwe. To examine our hearts, the words we speak are important because the mouth speaks out of the abundance of the heart. Bwana asifiwe. Chenye chote ambacho huwa tunaongea, hatuongeangi tu hivyo, bali chenye chote tunaongeanga inatokanga kwa moyo. Moyo wako ukiwa umeumia, maneno ambayo utaitoa ni maneno yaliyo mbaya, ama maneno ambayo ni ya to wounded people, ama to kukwaruza watu. Bwana asifiwe. Because the condition of your heart is wounded. Lakini when the condition of your heart is happy, ama it is pure, kenye kinatokanga kwa mdomo wako kinakuanga kizuri. Bwana asifiwe. So work out on your heart. Work out on the condition of your heart. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unapatanga sisi kama Wakristo, kwa sababu ya mashida mengi ambayo tunakuanga tukiipitia, unapata mioyo yetu inapatanga kugwaruzwa ama kuchafuka. And so unapata hata wakati tunaenda kwa Mungu kuomba, you pray with full of bitterness. Lakini unasahau Mungu hafurahishangwi na hiyo. Unaambia Mungu, sasa kwa nini uliniita nikakutumikie? Ona mashida ambayo yananipata. Why? Unatoa hayo maneno because of the condition of your heart. Lakini hiyo haiwezi mfurahisha Mungu. Because you have not worked on your heart. And God is not like a man. The conditions of our heart zimefanya ututoe curses that are worthless. Yaani tu kwa sababu mtu amekasirisha unatoa tu kikasi. Wewe na wewe hutawahi enda mbali. Why? Because of the condition of your heart. Lakini hiyo curse haitafika because wewe ndio uko na shida. You have not yet worked on your heart. Bwana asifiwe. The conditions of our heart zimefanya tukae kama watu ambao hawana baba wala mama. As in tunakaa tu hivyo because maisha yetu tu iko hivyo, imeregea. Because bitterness hakuna siku ita produce good fruits. Bwana asifiwe.
Sisi wote tushawahi kula lemon fruit. Is it sweet? It is very bitter. It is sour. Kitu huwezi tamani kuikula. Bwana asifiwe. So hivyo ndivyo moyo wako unakuanga. Moyo wako ukikuwa bitter, the fruits zinakuanga bitter. So hata kile utakuwa unatoa kwa mdomo wako kitakuwa kibaya tu. Yaani hata ukiona tu mtu mzuri ameng'ara, kwa sababu ya ile the condition of your heart venye iko, hauwezi ona smartness ya mtu. Ama mtu akinunua gari hapa ama nyumba, ama labda apate tu aprosper, because of the condition of your heart, hautaona hiyo mazuri. You will just be bitter. Hivyo tu, you will not be pleased. Hautafurahia because of the condition of your heart. Na hicho ndicho kimezuilia baraka zetu. Tumekuwa tukiwaza sana, tunashindwa. I pray, I do everything, but what about my heart? Bwana asifiwe. Let us work on our hearts so that we may please God. Bwana asifiwe. We cannot please God when our hearts are stony. Kuna neno la Bwana linasema that I'm not pleased na ile mioyo ya mawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda moyo ulio safi, moyo ulionyooka. Bwana asifiwe. Ya kwamba huo moyo hata wakati utakwaruzwa unapona tu. Bwana asifiwe. Sio moyo ambao unabeba grudges. Sio moyo ambao umejaza wivu. Sio moyo ambao umejaza mambo yote maovu. Bwana asifiwe. Wacha tusome in Luke 6:45. Luke chapter 6 verse 45. Work on your heart. May God be pleased with the condition of your heart. Vivyo hivyo, mtu mwema hutoa mambo mema kutoka kwenye hazina ya moyo wake. Bwana asifiwe. Naye mtu mwovu hutoa mambo mabaya kutoka kwenye hazina ya moyo wake. Nirudie tena. Vivyo hivyo, mtu mwema, a good person, hutoa mambo mema kutoka kwenye hazina ya moyo wake. Naye mtu mwovu hutoa mambo mabaya kutoka kwenye hazina ya moyo wake. Niweke na English. Niweke NLT. A good person produces good things from the treasury of a good heart. Bwana asifiwe. An evil person produces evil things from the treasury of an evil heart. Bwana asifiwe. Jiulize siku hii ya leo, kwenye hifadhi ya moyo wako ni nini umehifadhi humo ndani? Kwenye hazina ya moyo wako ni nini kiko ndani? Or I use a simple term. In your store ambayo iko kwa moyo wako, ni nini kiko ndani? Majorly unapatanga stores, kama sisi tukikuwa na stores, ama nitumie ushago, stores zilikuwa zina mahindi, maharagwe, mbegu za waru. Bwana asifiwe. Na ile mimea ambayo imekuwa imevunwa inahifadhiwa wapi? Kwa store. Ingine iuzwe na ingine ifanye nini? Ikuliwe. So wewe kwa store yako ni nini umehifadhi? Umehifadhi chuki? Umehifadhi wivu? Umehifadhi uuaji? What have you stored in your storeroom that is in your heart? Ama kwa storeroom yako you have stored happiness, you have stored peace, you have stored good things, positive things. Bwana asifiwe. Jiulize, ni nini iko kwa hazina yako? Mungu wakati anatazama moyo wako, anaona nini umehifadhi kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Work on the condition of your heart, as I also work on the condition of my heart, so that I may please God.
Bwana asifiwe. And so that I may be used by God greatly. Wacheni niwaambie siri. You see, when you shall work on the condition of your heart, haijalishi ni watu wangapi watakuumiza, but because the condition of your heart is clean, imagine unasahau na unapona, and you are able to forgive easily, and you are able to love easily. Bwana asifiwe. Lakini condition ya moyo wako ikikuwa mbaya, sijui ama nyinyi mnajua kuna watu wanakuanga wamehold grudges for more than 20 years. Unapata family members, huyu na huyu hawawezi ongea, asijua alikosewa akiwa class 8 na sasa ako na miaka 40, still anakumbuka, still ana hold the grudges. Christians, we need to mature up. We need to work on the condition of our hearts so that we may be useful, so that we may please God. Bwana asifiwe. Let us not hold grudges. Wengine wana holding grudges mpaka wanauana. Unapata bibi na bwana wanauana, sister na brother wanauana. Bwana asifiwe. And yet they are from the same womb. But because of the grudges, but because of what they have stored in their hearts, ndio huwa ina lead to that. Bwana asifiwe. As I conclude, a continuous fellowship with God cleanses our hearts, making it possible to host His glory and presence. A continuous fellowship with God cleanses our hearts, making it possible to host His glory and presence. Bwana asifiwe. Kumtumikia Mungu na kumtumikia mioyo yetu ikiwa mzuri huwa inafanyanga we host the glory and the presence and also the power of God in us. When the conditions of our hearts are good and pure, tunabebanga the glory of God. We pray tunabeba the anointing of God. We carry the power of God. Bwana asifiwe. Because the conditions of our hearts are what? Are good. Hallelujah. In the book of 2 Chronicles 16:9. 2 Chronicles chapter 16 verse 9. Pleasing God with the condition of our hearts. Let us deal with our hearts. Bwana asifiwe. Let us work on our hearts. Hallelujah. The eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose hearts are fully committed to him. Bwana asifiwe. That the eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose hearts are fully committed to. Bwana asifiwe. If tutakuwa committed to God, if we shall serve him diligently, while the condition of our hearts are good, then God will be continuing to strengthen us. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimewaambia, when the condition of our hearts are good before God, haijalishi ni majeraha ya mangapi tutapata, lakini God will bring healing upon our hearts. Bwana asifiwe. His word has said that he searches the whole earth to strengthen those whose hearts are good. The eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose hearts are fully committed to who? To him. Bwana asifiwe. Hebu jiulize tena, wewe Mungu akitafuta wale ambao mioyo yao iko committed to him, unakuanga mmoja wao? Are you among those people? Am I among those people wenye Mungu akiangalia watu ambao that their hearts are good and he comes to strengthen him? Am I one of them? Bwana asifiwe. It is high time we work on our hearts. Hallelujah. Ezekiel 36:26. We work on our hearts so that we may please God. Kama ulikuwa umebebana na grudges, achana nazo. Yesu, Ulikwaruzwa sana. Yes, ulikwazwa sana. Lakini let it go and let God mold you. Let God work on you. Let God strengthen you. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda ni mzazi alikukanyanga akakukwaruza moyo. Labda is your sister, brother, your friends, your workmates, your schoolmates. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama hata your churchmates wakakukwaruza na moyo wako ukabeba grudges. But today, may you let it all go and tell God that you are ready, that he may heal, that he may mend the condition of your heart. Bwana asifiwe.
Amen.
And I will give you a new heart, and I will put a new spirit in you. I will take out your stony, stubborn, and give you a tender, responsive heart. Sijui kama mnasikia hiyo vocabulary, that I will give you a new heart. Bwana asifiwe. That is the assurance of God, that he shall give us a new heart and he shall put in us a new spirit. He shall put in you a new spirit. Bwana asifiwe. And he will take out your stony, stubborn heart. Imagine hivyo ndivyo Mungu hutuona tukiwa na mioyo ya mawe ambayo ina usumbufu. Bwana asifiwe. And give you, angalia, and give you a tender, responsive heart. Tender ni moyo nyororo, moyo safi, moyo unaokubali. Bwana asifiwe.
Amen.
A responsive heart. Hallelujah.
Amen.
Tunaposimama, let us stand.